Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV, na leo tuko mtaa wa Mivinjani, manispaa ya Iringa, mkoani Iringa. Tupo hapa kwa kufanya swala moja tu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya kipindi chetu cha Malkia wa Wiki. Sasa kama unavyoona, tupo barabarani, hatupo bure hapa. Kuna swala ambalo tumeweza kulifanya na tumekuja kufanya kipindi chetu na malkia wetu wa wiki ambaye ni Aneti, mwanadada ambaye anajihusisha na uchomeleaji wa vyuma. Pengine inaweza ikawashangaza watu wengi sana, kwa sababu hizi kazi tumeweza kuona asilimia kubwa wanafanya wanaume, lakini hii imekuwa tofauti kwa mwanadada Aneti. Lakini kupitia kwa mwanadada Aneti tutaenda kufahamu mambo mengi sana, changamoto na mambo mbalimbali kuhusiana na shughuli yake ambayo anaifanya. Upo nami Malcolm Safiri na niko na timu nzima ya Malkia wa Wiki, au sio? Ndio cha kufanya nifuatilie mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Na hapa moja kwa moja tunaenda kukutana na mwanadada Aneti ambaye anajihusisha na uchomeleaji wa vyuma. Mtazamaji wa UoI TV, kama nilivyokuelekeza awali kwamba leo nimekuja kufanya kipindi cha Malkia wa Wiki na Malkia wa Wiki ambaye anapatikana maeneo ya Mshindo hapa mkoani Iringa. Na malkia wetu wa wiki kwa siku ya leo ni mwanadada Aneti, na hapa moja kwa moja anaenda kukutana naye Aneti. Naam, Aneti, habari?
Salama.
Niseme pole kwa changamoto ambazo unakutana nazo kila siku.
Asante.
Lakini pia niseme penye pole, lakini niseme hongera pia.
Asante.
Mtazamaji angependa kufahamu zaidi wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Aneti Renatus Kisinga, najishughulisha na kazi ya uchomeleaji.
Uchomeleaji. Aneti, kwa nini uchomeleaji? Kwa nini sio kilimo? Kwa nini sio umakenika?
Nafanya uchomeleaji kwa sababu ni kazi ambayo nimesomea na pia ni kazi ninayoipenda.
Unaipenda? Kwamba kilimo ukipenda?
Nakipenda pia, lakini hii ndio naipenda zaidi, ndio maana nimeamua kuifanya hii.
Labda kwa nini uliwaza hii kazi? Uliwaza hii kazi, kwa nini uliwaza hii kazi kwamba mimi nataka niwe fundi mchomeleaji? Kitu gani kilikuja kwenye akili yako kwamba mimi nataka niwe mchomeleaji?
Nilipenda the way watu wanavyofanya kwa sababu hii kazi najua wengi wamechukulia ni watu wa kiume, lakini mimi ni kwa mara ya kwanza nilipoiona watu wakifanya vile wanashughulika nayo, pia una ushauri niliopata, nikaona bora nijishughulishe nayo.
Labda kuna mtu mwingine ambaye alikupa motisha zaidi kwamba bwana, hii ni kazi nzuri na wewe pengine ukaipenda.
Yupo alinishauri, ni kakaangu.
Kaka.
Wakati nataka kuisomea alinipa ushauri kwamba unaweza kusomea hichi kitu. Kwa hiyo nikaona kweli naweza kukifanya.
Ndio.
Of course nisiogope kwa sababu wao wanaweza, basi na mimi nitaweza.
Naam, pengine wakati unaanza kusomea hii kazi, changamoto labda ilikuwaje kuwaje? Watu mtaani walikuwa wanasemaje?
Wengi walikuwa wanasema hii kazi ni ya watoto wa kiume. Hata kuanzia wazazi wangu wakasema hii kazi utaiweza kweli mpaka unaweza kuisomea? Nikasema ndio naiweza. Utaifanya? Ndio nitaifanya. Ndo nikaja kuisomea, nikaja kuiapply.
Wakati watu wanasema kwamba hii ni kazi ya wanaume, kuna kitu gani kilikuwa kinakujia kwenye akili yako?
Kitu kinanijia kwenye akili yangu ni kukabiliana na changamoto zote. Niweze kuzikabili ili nifanye hii kazi kwa moyo.
Pengine ulikuwa unajisikia labda mimi ni mwanamke wa kipekee labda na yani ni wa kipekee kuliko wanawake wote labda hapa duniani.
Hapana. Hii kazi haiwezi kumspecialize mwanamke kwamba huyu labda ni mwenye nguvu zaidi au huyu yukoje. Hii kazi mwanamke yeyote anaweza kuifanya ili mradi aamue mwenyewe kwamba nataka kufanya hichi kitu na akipende kwanza, awe na nia nacho, ndipo aamue kufanya.
Ndio. Naam, mtazamaji wa UoI TV, bado tupo na Aneti kutoka mkoani Iringa, manispaa ya Iringa. Bado tunazidi kulonga kidigitali. Nifuatilie mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha Malkia wa Wiki. Naam, kuna wadada wengine wanapenda sana kufanya hii kazi labda. Aneti, kuna kitu gani kilikushawishi kufanya kazi?
Kilichonishawishi kufanya hii kazi ni sana sana ni vile nilivyoona watu wanafanya. Nikaamini kwamba na mimi nikifanya hichi kitu basi nitafanikiwa. Kama nilivyosema kwanza unakipenda. Kwa hiyo nilipenda vile watu wanavyofanya. Ndio nikaja kusema kama wao wanaweza, kwa nini mimi nishindwe? Kwa hiyo nikachukua uamuzi kwamba na mimi ngoja nikafanye hichi kitu then baadaye kinisaidie. Kama nilivyosema nataka kuwa na workshop, nataka niwe na watu wangu wananisaidia kazi.
Naam, pengine hujawahi kusikia watu kabla hujaenda kusomea hii kazi. Hujawahi kusikia watu labda wanakuvunja moyo pengine hii kazi ni ngumu, hii kazi kwa wadada hapana.
Wapo, wapo.
Walikuwa wanasemaje?
Wapo wanasema hii kazi ni kuna kuumia macho, kuna nini, kama changamoto tu za kazi ambazo wananipa. Kwamba kuna kuumia macho, utaungua, utababuka, utafanya nini? Lakini mimi nikasema hizo zote ni ziada. Lakini mimi ninachotaka nijue kuchomelea na pia nifanye hii kazi.
Na pengine au watu waliokuwa wanaongea kama kuna kuungua macho, labda wakati tayari umeingia kwenye hii shughuli hujaungua labda macho labda nini.
Kuungua nimeungua. Kuna kuungua na cheche nini.
Wapi umeungua?
Na sehemu nyingi zipo naungua. Kuna babuka usoni na umoshi, kuumia macho, sometimes ulali. Lakini nachukulia kama changamoto za kazi. Mimi ninachojali nataka nijue, nataka nijue zaidi vitu tofauti, then nije nifungue hata workshop yangu niendelee.
Labda ukikutana naye mwanamke anakuambia Aneti, ile kazi ambayo unaifanya, unaifanya kazi ya wanaume, unamchukuliaje huyo mtu?
Kwanza namshangaa kwa sababu hamna kazi iliyoandikwa ya mwanaume. Ndio maana mimi kanipelekea hicho kitu kuingia kwenye hii kazi. Niliangalia kwamba mbona kazi zinawezekana kuzifanya na mwanamke ukishaamua unaweza. Ni wengi wanaosema kwamba wewe mwanamke unafanyaje kazi ya kiume hiyo, unachomeleaje wewe? Kwanza hata kama ukiona wanaongea pengine ukachangia mada, wanasema hata leo unajiona mwanaume. Kwa hiyo inatupa changamoto nyingi.
Na Aneti, nimekuona hapo ukiwa unachomelea, nafikiri ni maframe ya madirisha. Wewe ndio umebobea kwenye kuchomelea, kwenye kudesign frame za madirisha ama
Mimi kazi yote inayohusu kuchomelea naweza kuifanya.
kudesign mageti labda yale labda remote nini?
Yale pia tuna design. Kwa sababu lile sana sana ni kulitengeneza, hizo remote nini ni za kuziunganisha tu. Kwa hiyo kulitengeneza, kulidesign, tuna design.
Naam, ni changamoto gani mnazipata kutoka kwa wateja ambao huwa wanakuja hapa katika site yenu, labda kama anahitaji frame, wanahitaji labda mwadesignie kitu fulani, ni changamoto gani ambazo wanawapa?
Sana sana pengine wakinikuta hata mimi, anaweza kusema mi kazi si hawezi aje moja kwa moja kwangu, anaenda kwa wenzangu wa kiume. Kwa hiyo mimi hapa inakuwa ni wachache sana ambao watakuja wakanipa mimi kazi niifanye. Wale wengi wanaofuata wale wa kiume wakiamini mimi siwezi. Lakini ninaziweza of course.
Na imetokea mara ngapi ukiona hivyo watu wanakuja labda wanakuchukulia wewe kwa sababu ni mwanamke, pengine kwenye hii kazi fulani labda huiwezi, labda yani wanakuchukulia easy easy sana?
Watu wengi sio wachache, ni mara nyingi inatokea. Lakini tunafanya kuwaelimisha kwamba mimi pia naweza kuifanya hiyo kazi. Kwa wasinibague pale wanapozileta kazi zao, wanaweza akanipa mimi pia nikazifanya. Na wakiniletea nazifanya, sio kwamba naziacha.
Naam, ukiachana na kazi Aneti, kuna kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Nafanya tu biashara za kawaida.
Kama nini vile?
Nauza duka.
Unauza duka? Duka lako mwenyewe?
Hapana, nafanya kama kazi pia.
Unafanya kama kazi. Sasa Aneti, unaugawaje muda wako Site hapa, lakini pia kama sasa hivi upo site hapa labda na dukani, unaugawaje muda wako?
Pale dukani sipo peke yangu, nipo na wenzangu. Kwa hiyo muda mimi nikiwa kazini wenzangu wanakuwa pale. Sana sana weekend ndo nakuwa nashinda pale.
Kwa sababu kwa maana hiyo kwamba weekend hapa site huwa utokee, huwa hauhudhurii.
Hapa wasihudhurie.
Naam, matarajio yako baada ya miaka hii miwili, umeniambia miaka miwili toka umeanza hii kazi. Matarajio yako. Kwa sababu unajua kila kitu unachofanya lazima uwe na matarajio. Pengine kuwa na nyumba yako, kumiliki labda chombo cha usafiri. Kwako matarajio labda una matarajio gani?
Matarajio yangu natamani sana nijenge maisha yangu mwenyewe. Kwa sababu wanawake wengi wanaamini kujenga maisha yako mpaka uolewe labda. Lakini mimi natamani nijenge maisha yangu, kuolewa itafuata.
Kwa Aneti, unataka kuniambia kwamba hautegemei mwanaume au katika safari ya maisha utegemei mwanaume, mwanaume ije kama ni ziada, si ndio?
Hapana, siwezi kutegemea mwanaume. Natamani nijitegemee mwenyewe, then mwanaume hiyo itakuwa kama hatua.
Itakuwa kama Naam, pengine Aneti, neno lako la mwisho kwa sababu ndo muda wetu sio rafiki.
Hatua.
Pengine neno lako la mwisho la kuambia wadada ambao wanajua hii kazi ya hii shughuli ambayo unaifanya pengine ni ya wanaume tu, wanawake hawapaswi kufanya.
Anachoshauri ni wathubutu, kwa sababu inawezekana. Wathubutu, waamue na wanaweza, naamini. Kwa sababu kama mimi nimeweza, naweza kuwa kama mfano na wao wanaweza kufanya pia.
Kwa nini wao washindwe?
Hawezi kushindwa, wanaamini wanashinda kwa sababu hawajajaribu.
Naam, pengine Aneti, kuna watu wengine wanaweza akawa wanakutazama sasa hivi kupitia channel yetu ya UoI TV. Pengine wanaweza akawa wanasema kupitia Aneti mimi naweza nikampa dili la kutengeneza mafremu. Wanaweza kitu chochote ama kudesign kitu chochote kile. Naam, wanaweza wakakupataje?
Mawasiliano yangu ni 06 78 80 96 92.
Naam, ingekuwa ni vyema zaidi ungetaja na mahali ambapo unapatikana
Mimi kunipata ni hapa hapa workshop. Ni panaitwa Mshindo, mtaa wa Makete, workshop ya kwa Lutego.
ya kwa Lutego.
Ndio.
Naam, neno lako la mwisho kwa kina dada ambao bado wana mitazamo ile ya kwamba sasa hivi bado kuna kazi za wanaume na bado sasa hivi kuna kazi za wanawake, unawaambiaje?
Na washauri waamue kwamba kama kazi una nia nayo kuifanya, ni waamue tu kwamba hii kazi mimi naipenda na nitaifanya. Kwa sababu akishakuwa na uamuzi nayo hawezi kuiacha, lazima atastruggle kwenda kuifanya.
Na niseme tu shukrani sana Aneti kwa muda wako, niseme asante.
Asante.
Hivi nimetoka kuongea na Aneti, sasa tutaenda kusikia mtazamo kutoka kwa mafundi wenzake ambao wanafanya nao kazi. Je, Aneti wanamchukuliaje kulingana na kazi ambayo anaifanya, ambayo ni kazi ambao wengi wao wanajua, wanamtazamo kwamba ni kazi ya kiume. Salia nami hapa hapa ndani ya channel yetu ya UoI TV, na hii ni Malkia wa Wiki. Moja kati ya changamoto ambayo Aneti ameweza kunielekeza kwamba kuna muda mwingine kuna wateja wanakuja hapa lakini hawamfuati Aneti kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini mwanamke yani the way mwanamke anavyochora kwenye jamii, labda kama ni dhaifu hawezi kufanya kazi za wanaume, labda pengine kwa sababu mpo wote katika site hii, labda hii changamoto ishawahi kuikuta wakati na wewe upo,
Hii changamoto nimeshawahi kuikuta na ishawahi kutupata kwa sababu anamuona Aneti ni mwanamke, kwa hiyo amwamini kwa sababu ni mwanamke, akasema mwanamke hawezi kufanya kazi kama hizi, ndio maana kazi ampatii hizo nani.
labda huwa unamshawishi vipi Aneti ili asijisikie kama ni mtu ambaye hawezi ili hali kama anaweza?
Mimi na mshauri tu kwamba apambane, aonyeshe juhudi katika kazi yake ili watu wamuone kama naye yupo quality na aweze kupokea kazi mbalimbali ambazo wanaleta hapa.
Naam, unawashauri nini wanawake ambao wanajua labda kama kuchomelea ni kazi za wanaume na wala sio kazi za wanawake? Unawashaurije hao vijana, labda ukikutana nao huko kwenye jamii zetu huko, una lipi la kuambia?
Saizi na shauri kwamba kazi sio kwamba hakuna kazi ya wasichague kazi. Kazi zote sio kwamba za wanaume, hamna, na Wajiingize kwenye kazi kama ya Aneth ili aweze kujiingizia kipato na kuachana mambo ya mitaani humo, kuweza kujifanya wao kama ni
Mabisho.
mabisho kama hivyo.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, na hapa nimekutana na mdada ama rafiki yake Aneth ambaye ataenda kujitambulisha yeye ni nani pia, lakini ataenda kuelezea yeye ana mtazamo gani kuhusiana na kazi ambayo anaifanya Aneth, ambao wadada walio wengi sana wanajua ni kazi ya wanaume, ili hali sio kazi ya wanaume. Naam, habari yako sister?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naam, niseme pole, lakini pia niseme asante kwa majukumu ya kila siku.
Asante.
Okay, unaitwa nani?
Tina.
Ndio. Nani?
Tina.
Tina. Okay, Tina. Tina, kwa siku za kwa kizazi hiki kuna baadhi ya akina dada wanasema hawezi kufanya kazi za kiume, mfano kama labda fundi garage, fundi labda wachomeleaji, si umenielewa eh? Bado wana mtazamo ule pale ambao naweza kasema ni mtazamo hasi. Pengine ushawahi kukutana na hiki kitu labda kwamba mtu anasema mimi siwezi kufanya hii shughuli kwa sababu hii shughuli ni ya wanaume.
Ndiyo.
Shughuli gani hiyo?
Hiyo fundi garage mara nyingi inakuwaga ni kazi ya wanaume, ila kwa dunia sasa hivi inavyoendelea inakuwa ni kazi ya wote.
Labda kuna kazi gani ambayo ushawahi kufanya kazi ya ambayo wengi wadada wengi labda walifikiria ni kazi ya wanaume ili hali ni kazi ya kina dada wanawake.
Sijawahi kufanya kazi ambayo ilifananishwa na kuwa ni kazi ya wanaume tu.
Lakini na wewe unaweza ukawa ni moja ya watu ambao wanaamini siku hizi bado kuna kazi za wanaume ama kuna kazi za wanawake.
Hapana.
Kazi yote unapiga.
Kazi yote napiga.
Kunyanyua magogo.
Namnyanyua.
Sasa kama sasa hivi hujawahi kufanya hiyo kazi, unafikiri kuna wakati utafanya?
Wakati utafika utafanya.
Unawashauri nini akina dada ambao bado wana mtazamo ule pale ambao wanaamini kama sasa hivi kuna kazi za wanawake lakini pia kuna kazi za wanaume?
Tupambane. Tupambane, yani wote kwa ujumla tupambane. Hamna kazi ya wanaume wala kazi ya wanawake.
Naam, na hatimaye mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV umeweza kusikia mambo mengi sana kutoka kwa mwanadada ama mrembo Aneth ambaye anajishughulisha na shughuli ya kuchomelea, ya uchomeleaji. Na pengine Aneth ameweza kuwashauri wanadada kwamba wakiamua wanaweza, haijalishi ni kazi gani, yani wasianze kuzi discuss kama hii ni kazi anafanya mwanaume, hii ni kazi ya mwanamke. Yani waachane na ile mitazamo ambayo inaweza ikaweka katika mahala ambayo wanaweza wakaishi maisha ambayo sio mazuri. Hilo ni neno ambalo leo tumeweza kulisikia kupitia kwa mwanadada Aneth. Na ulikuwa nami Malcolm Safiri, lakini nipo na timu nzima ya UoI TV. Cha kufanya usiache kusubscribe, like, kushare pia kwenye magrupu mbalimbali ili watu wakina dada waweze kuona kuwa hii shughuli pengine ilikuwa na mtazamo huu, lakini pia kwa sasa kupitia UoI TV naweza nikafanya. Usikose tena sehemu nyingine, lakini pia endelea kutembelea channel yetu ya UoI TV. Bye bye.